Sawa, nimekaribishwa kuanza mada ya leo. Mada niliyopewa niweze kuwasilisha ni chache sana, sitotumia muda mrefu, nitaeleza kwa uchache kidogo. Nimeambiwa nieleze kuhusiana na elimu ya fedha, lakini kwenye upande wa kutofautisha mambo ya asset na liability, kwa sababu hili swala la asset na liability ni jambo ambalo ndilo kutokujua limetufanya tuwe tunahangaika ndani ya hii dunia kwa ajili ya kutafuta fedha za kutosha, kutafuta uhuru wa fedha. Sipendi kutumia umaskini na utajiri, napenda kutumia uhuru wa fedha. Na uhuru wa fedha ni hali ya kuwa kujitosheleza kwa mahitaji fulani ndani ya mwezi mzima, kwamba una fedha ambayo inaweza ikakutosha ndani ya mwezi mzima na nyingine ikabaki kwa ajili ya kufanya mambo mengine, yale matumizi ya msingi. Kwa hiyo ili uweze kuwa na uhuru wa kifedha, kanuni ya kwanza ni uweze kuelewa tofauti ya haya mambo mawili, asset na liability. Nitaeleza maana ya haya maneno kwa namna ya karibu sana, yani kwa kifupi sana na kwa urahisi. Wanasema asset ni kitu ambacho kinachokuingizia wewe fedha, yani kipo kwa ajili ya kukuingizia wewe fedha, na liability ni kitu ambacho kipo kwa ajili ya kukutoa wewe fedha mfukoni, yani wewe unakuwa unakihudumia chenyewe. Kwa hiyo ile inayoingia unaihudumia. Kwa hiyo ndio liability. Kwa hiyo hivi vitu lazima tuweze kuvitofautisha, na ili tuweze kuvitofautisha, wanasema lazima tuwe na uelewa mpana wa kujua kusoma na kuandika namba. Kusoma na kuandika namba. Na tujue maana kusoma, unaweza ukasoma lakini usijue ujumbe wa namba inayokupitia. Hili ndio swala la msingi. Watu wengi tumekuwa tukihangaika kwa sababu hatujui kusoma na kuandika namba. Hata kama unasoma maneno, unatakiwa ujumbe wa yale maneno ndio unatakiwa uwe nao. Sasa tunapokwenda kusoma namba, ujumbe wa namba ndio unakupa mwelekeo wapi wewe zako zinakoelekea ama wapi unakoelekea kwa maana ya kiuchumi. Hata kwa mfano unapokwenda benki, uende kuangalia hela fedha taslimu, unakwenda kupewa namba ambazo zilizoko benki. Zile namba ukizielewa zitakueleza benki kuna nini. Si kama tunaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima tupaswe kuelewa kusoma namba. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunatakiwa kukielewa kwa upana zaidi. Na katika hilo tunatakiwa tusome taarifa hizi za kifedha kwa maana ya kujua nini kinatakiwa katika namna gani tuweze kuishi katika maisha. Jambo ambalo nakwenda kulieleza kwenye hili ni kujua na mapato. Kuna vitu viwili kwenye fedha, kuna mapato na mizania. Kwenye taarifa ya fedha kuna taarifa ya mapato na taarifa ya mizania. Kwenye taarifa ya mapato kuna vitu viwili ambako viko pale kwenye taarifa ya fedha ya mapato. Kuna taarifa ya mapato wanatuambia mapato na matumizi. Kwa hivyo lazima tujue, unapokuwa unaandika taarifa ya mapato kuna sehemu ya mapato na sehemu ya matumizi. Kwa hiyo unatakiwa ujue umetumia kiasi gani kwa mwezi na kwa mwezi umeingiza kiasi gani. Sisi tumeona vizuri? Na hizo unazotumia unazitumia kwa sababu gani? Na zinazoingia zinaingia zinatoka wapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunapaswa kujua. Na sehemu ya mizania ni sehemu ya liability na asset. Kwa hiyo hizi taarifa hizo mbili kati ya mapato na mizania. Kwa hiyo hizi taarifa zina mahusiano na tunashindwa kusurvive kwenye maisha ni kwa sababu tu tunashindwa kutofautisha hizi taarifa mbili, Na uhusiano uliopo baina ya hizi taarifa mbili, taarifa ya mapato na taarifa ya mizania. Sasa mimi nitakuja kueleza maana ya hivi, yani uhusiano na tofauti zilizopo. Sana sana nitabezi kwenye uhusiano, kwenye mapato na mizania. Kwa maana kwenye mizania tunakutana na liability na kwenye mapato tunakutana na mapato na matumizi. Namna gani hivi vitu vina uhusiano ambao unataka utujenge sisi sote katika maisha yetu ya kila siku. Tunapozungumza haya mambo kwamba asset, na hapo juu tumeshaona asset ni nini na liability ni nini. Tunapozungumza mapato, naeleweka mapato ni kitu gani na matumizi ni jambo gani. Sasa kwa muktadha ambao uliopo ni kwamba asset tumezungumza ni jambo ambalo linakuingizia fedha mfukoni. Sasa tunapozungumza kwamba watu wengi wakidhani kwamba wanamiliki, hasa watu wenye kipato cha kati na kipato cha chini, na watu hawa mara nyingi vipato vyao wanategemea sana kwenye aidha wameajiriwa, kwa fedha, kipato chao kikubwa, asset yao kubwa wanatarajia ni ajira ambayo walio nayo, na pesa ile inaingia kwenye mishahara wanaingia wao, unakwenda kwenye matumizi. Kila kinachoingia kinakwenda kwenye matumizi, hata na vitu ambavyo wanavyovinunua wakidhani wananunua asset, kumbe wananunua liability. Kwa nini wanasema hivyo? Kwenye vitu ambavyo liability tumezungumza ni vitu ambavyo vinakutolea, vinatoa fedha. Kwa mfano, umepata mshahara wako ama umeajiriwa, the first time, kitu cha kwanza kabisa, hasa hizi taasisi zingine, unanunua gari binafsi ya kutembelea. Kwenye sisi tunaamini gari binafsi ni liability kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Nyumba ya kulala wewe binafsi ni liability. Kwa mikopo ni liability, sio asset. Kwa wewe maisha yako yote itakuwa ile gari inayoihudumia. Sio kama unaelewa vizuri? Haitokuwa inakuingizia wewe, utakuwa unaihudumia ile fedha. Kwa hiyo mshahara wako wote ukipata unaishia kwenye kuhudumia nini? Ile gari. Nyumba ya kulala tunazungumza ni liability kwa sababu nyumba utaihudumia katika maisha yako yote. Ukishajenga kwa ajili ya kulala kwa matumizi binafsi, wewe kazi yako ni kuihudumia ile nyumba iendelee kuwa imara. Lakini at that same time hiyo nyumba haikuingizii chochote. Sio kama tumeelewana vizuri. Nyumba utaihudumia, itataka taa zinatakiwa ziwake ndani. Kwa hiyo utahudumia umeme, utahudumia maji, utahudumia kichakaa, utasafisha nyumba ikitafaa, utakuwa unasafisha kila nyakati. Kwa hiyo the end of the day, kwa hiyo utakuwa mshahara wako wote unaisha kwa ajili ya kuhudumia nyumba iendelee kuwa salama na hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni liability. Mikopo bado unaendelea kulipa, ambapo inakuwa unahudumia mikopo. Kwa hiyo ni vitu vya liability. Wengine wanaenda mbali sana, wataalamu wengine wanasema hata vitu vya ndani ambavyo kwa mfano TV ambavyo this time vingamuzi na whatever. Kwa hiyo utakuwa unanunua unagharamia, hiyo ni liability. Kwa hiyo kwenye structure yako ya matumizi hayo yote utakuwa unayaweka. Alafu source of income itakuwa ni mshahara, payslip. Na kadri ambavyo mshahara unaongezeka ndivyo kadri matumizi yanafanya nini? Yanaongezeka. Kwa hiyo hakuna ambacho unaweza ukakivuna. Lakini sehemu ya mapato, kama wewe utawekeza kwenye sehemu ya mapato. Kwa mfano wanasema asset hiyo ya nyumba inaweza kawa ni asset ama liability. Unaweza ukachagua mwenyewe uweke vipi. Kama itakuwa ni nyumba kwa ajili ya kupangisha na watu wakawa wanapanga pale wanaingiza hela, maana yake wewe hiyo nyumba inakuwa ni nini? Ni asset kwako. Kwa hiyo inakuwa inakuingizia. Hiyo hiyo gari unaweza ukaifanya ikawa ni asset. Ukatumia gari kwa ajili ya kuingizia fedha. Hata simu ya mkononi unaweza ukachagua iwe liability ama iwe asset.
Ni namna ambavyo wewe unaweza ukageuza. Kwa hiyo tunapozungumza asset ni nini? Kwa ni maisha kila siku lakini tunatumiaje hivi vitu katika kutuingizia fedha za kila siku? Mashamba ni asset, lakini ile shamba linaweza kawa ni liability au likawa ni asset. Kwa mfano, wewe umepata milioni 10, si ndio? Umetoka umekwenda umenunua pori huko porini, sio unaweka vizuri, alafu umeliacha limekaa, haufanyi chochote. Maana yake ni nini? Ile milioni 10 umeichukua, umeizika chini, umeiacha, haifanyi chochote, itakaa hapo miaka na miaka. Sasa wewe unakuwa unasubiri kudra za Mwenyezi Mungu, eneo lile liwe na neema. Isipotokea, maana yake milioni 10 ile umeichukua, umefanya nini? Umeizika chini, umeufukia, umeiacha hapo. Kama kumbe ile milioni 10 ingechukua ukafanya vitu vingine kwa ajili ya uzalishaji, maana yake ingekuwa inafanya nini? Inaweza. Lakini sasa sisi tunasema nawekeza, naenda kununua ardhi naiweka hapo kwamba ni asset. Sisi tunazungumza hivyo. Lakini kumbe tumefanya nini? Tumeiwekeza hapo.
Kila mahali huwaga najaribu, kwenye siasa najaribu, kija kwenye mipira najaribu, unaona, na biashara zingine nafanya. Nafanya sana biashara ya kusupply vyakula na matunda, lakini watu hawaelewi. Ni biashara ambayo naifanya muda mrefu, na hii biashara ndio inaibeba biashara nyingine, biashara ambayo kwa sababu kila mtu lazima atakula. Sasa mimi ukiniona mimi mara nyingi mtu ajui, lakini leo ngoja nitoe siri yangu. Mimi saa 10 usiku huwaga naamka saa 10 usiku, saa 9 usiku naenda kwenye magari yanaleta vyakula kutoka mikoani, na nafanya mara 3 kwa wiki, lakini huwa napenda kufanya kwenye tenda. Natafuta tenda, napata, kwa ina supply vyakula na matunda. Yaani vyakula nikisema vyakula labda niko kwenye mboga, vegetables hizi sana, chicha, matembele, kabichi. Alafu nakuja kwenye viungo vya lazima vile vya kila siku, wanawake wanajua, bamia, sijui nyanya chungu, vitunguu, tomate, hoho, karoti. Alafu nakuja kwenye matunda, matunda yale ambayo yanakuwa mara nyingi hapo, matikiti, ndizi pamoja na machungwa ambayo yanakuja kwa msimu. Kwa hizo ndo kazi wanafanya sana. Lakini siachi, nagusa tena sehemu zingine. Kiniambia hata kuuza mtandio nauza. Natumiaga fursa. Vitenge nikaenda Kigoma nabeba hata doti 100. Yaani unakuta naongeza ongeza viduka vya tunaita hapa Dar es Salaam vya Wachaga. Wachaga walikuwa na viduka vidogo vidogo. Yaani uhakikishe kwamba mtu shilingi 10,000 ukosi kwa siku. Yaani uhakikishe kwamba unapofanya shughuli yoyote, jiwekee minimum kwamba mimi nafanya hii shughuli yoyote niwe na shilingi 10,000 au 5,000 kwa siku. Ambao ukiwa na shilingi 5,000 au shilingi 10,000 kwa siku utakula. Ndio maana mtu unaona unafanya hapa, unaweka kaduka ka Mchaga. Tukisema duka la Mchaga tunapendaga mimi ndugu zangu nyumbani wanapendaga kuniambia hivyo, unapenda hata viduka vya Mchaga mama Asha. Yaani vile viduka vya Mchaga unaweka maji, soda, sijui mchele, visabuni. Umetoka Kigoma, kutoka Kigoma kule beba sabuni. Sabuni kule Kigoma tunanunua 900 au 1000. Hapo utaiuza 1500 mpaka 2000. Unauza. Yaani hiyo lazima utauza zile sabuni za Kigoma. Kwa hiyo akina mama tujaribu pia kujiongeza vitu vidogo vidogo. Hapo nyumbani kwako hata kama kuna kinafasi nje, weka hata kigenge, weka meza yako nje, toa kitu ufanye, uhakikishe unapata 5,000 mpaka 10,000 ambayo itasaidia kulisha familia. Kwa hiyo huo mimi ndio usia wangu kwamba lazima tujiongeze. Unajiongeza kidogo kidogo. Na kujiongeza kidogo kidogo kule utakuja utapata mtaji. Mimi wakati nasoma Nguruka kulikuwa na sehemu moja kuna bwawa ndio wanatoka wale samaki nguruka wale ambao ni wazuri, kila mtu anapenda. Lakini mpaka ulifikie lile bwawa unatembea lazima kilomita 15, kilomita 5 kwa mguu. Kwa hiyo zamani nilikuwa nanunua mahindi Baba akinipa ile pocket money yangu ile, mimi nanunua mahindi. Kinunua mahindi, yale mahindi mimi nasaga unga. Nabeba ule unga naenda nao kuuza kwa wavuvi. Kulikuwa na Wajaluo pale wengi. Kwa hiyo wale wanatengeneza ugali wale. Unauza ile kopo la Tanbond ndio unapima kipimo chako. Lakini hapo unatafuta mtaji, sio utafuti mtaji, unatafuta nini? Pocket money ya kwenda shule ili ulingane labda na watoto wa Sir George Kahama ambao wao familia zao zina uwezo, wanaletewa wanakuja magari analeta shule pale, anakuja na vyakula, wanakuja na mabifu, ili na wao wakuone usipitwe na wewe umetoka Kigoma usidharaulike. Kwa hiyo hata nikienda nikishapata ile hela naenda Kigoma nanunua vitenge. Kuna siku nimenunua vitenge vya gungu pale, kumbe vya wizi, behewa limevunjwa. Tukaja kusachiwa kwenye mabehewa treni pale, nikakamatwa, mwanafunzi huyo amekamatwa. Na wakati ule vitenge unaambiwa kama ni uhujumu uchumi. Mimi nivaa, unaona napenda kuvaa suruali. Suruali mimi nilikuwa napenda kuvaa toka mdogo. Kwa hiyo nilikuwa nikivaa zile suruali buga au mimi nafunga vitenge vyangu hapa, nina doti mbili mguu huu, mguu huu na doti mbili. Napita pale kwenye treni. Nafika navyo Tabora. Nikifika Tabora kuna mama pale sokoni, watu wa Kigoma, na waachia vitenge vyangu. Naenda zangu boarding. Siku ya shopping day naenda kuuliza, je, kimeuzikana kitenge chochote? Naambiwa Asha, leo tumeuza kimoja tu hicho. Basi nachukua hela, tayari nishapata posho imeongezeka, naenda nini na mimi nanunua vitu mahitaji yangu muhimu, naenda zangu Tabora Girls. Kwa hiyo ndio maana anasema lazima katika biashara tujiongeze, na kila mtu, hakuna mtu kati yetu hapa ambaye hakupita maisha ya tabu. Kila mtu kapita maisha ya tabu. Kwa hiyo kingine cha mwisho nitaongea, tuna fursa. Ndio maana naposema unapokuwa na nafasi lazima upeleke fursa kwenu. Yanga na Simba kwa mara ya kwanza wanacheza FA Kigoma, klabu bingwa. Kuna mikoa mingi sana, lakini sitaki kueleza ni nini kimetokea mpaka ile mechi imekwenda kule. Lakini kwa muono wangu naona pale ndani kuna mkono wa watu wa Kigoma ambao umesababisha zile mechi zinachezwa pale. Sasa kama zile mechi zinachezwa pale, ni fursa. Ni fursa kwa kila mtu. Kwamba nilikwenda Songea juzi, nimeona fursa kwa watu wa Songea. Pale wamama watauza biashara, wenye vitenge watauza, wenye chakula mama ntilie watauza, babalishe watauza. Ila sisi watu wa Ujiji tuna mambo ya aibu, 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 kuogopa zile kwamba mimi nikienda pale nikifanya mamalishe nitachekwa. Tuache vile vitu. Unaona? Tuache vile vitu. Kwa maana mimi nimekwambia, mimi pamoja na jina langu kubwa, asubuhi kwenye magari pale Mabibo nipo, soko la Mabibo nipo, soko la sambusa nipo, soko la Ilala lipo. Nafanya kazi yangu mpaka saa 4, saa 3 mimi nimemaliza. Naendelea na mambo mengine. Kwa hiyo ile fursa ambayo inakwenda Kigoma, wageni wengi sana watakwenda Kigoma, au Yanga na Simba watajazana, watajazana, watu woga wanasafiri na timu. Kwa hiyo sisi hapa tuwapigie jamaa zetu Kigoma kwamba ile mechi watu tufanye biashara. Mtu una chumvi zako peleka, una nini peleka, unafanya nini peleka. Mimi nimeambiwa juzi na klabu yangu ya Simba niende Nairobi na timu ya wanawake. Wanaingia klabu bingwa mara Afrika kwa mara ya kwanza. Na huku kuna mechi Kigoma. Nimewambia naenda Kigoma. Na Nairobi posho mimi nitalipwa kwa dola, lakini nimesema mimi naenda Kigoma. Kwa nini sichague Nairobi? Nimechagua kwetu, naenda Kigoma. Nairobi nimewambia tafuteni mtu mwingine aende. Na ni jana hiyo nimekataa safari ya Nairobi. Takiwa niondoke tarehe 16, 17 niwe pale mpaka tarehe 31. Sasa na hii nimesema lazima niende Kigoma nihamasishe watu wa Kigoma wafanye biashara. Na naenda mapema ili watu wa Kigoma wafanye biashara, waweke pale ile Lake Tanganyika iwe ibadilike kabisa, iwe na biashara. Kwa hiyo naomba ndugu zangu hapa tuwaambie ndugu zetu wakafanye biashara. Uwanja pale ubadilike kama vile mikoa mingine. Tulishapata advantage, mashindano yanapelekwa pale tayari ule uwanja wameotesha nyasi, wamerekebisha vyoo, wamepaka rangi, wamefanya nini. Ni fursa ile kwa watu wana Kigoma. Kwa hiyo na sisi tuunge mkono kwa wale watu wa Kigoma waliofanya vile kimya kimya ili fainali ikafanyike kule Kigoma. Asanteni kwa kusikiliza.
Kaka Sudi, mimi niliunganishwa na wewe na dada ASHA Baraka.
Lakini jina nililoambiwa kwako ni Sudi. Lakini nyuma yako kuna kitu kinaitwa big respect. Shauku yangu leo mimi kwako ni kutaka kujua big respect ni nini. Lakini ilikuwaje mpaka ukatoka Kigoma ukaja Dar es Salaam, halafu kikatokea kitu kinaitwa big respect? Ulianzaje? Changamoto baadhi ulizopitia na uliwezaje kuzipambana nazo? Ubishi gani ulipambana nao mpaka leo tukizungumzia watu waliofanikiwa wa Kigoma na wewe umo? Stage ni ya kwako, karibu kwenye podium kwa ajili ya kuzungumza. Karibu sana.
Jamani, habari za mchana. Wakubwa shikamoni. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Mimi kwa jina naitwa Sudi Kasim, ni familia ya Muoza Sudi ambao unatoka Ujiji, na imani mnamfahamu mzee Muoza wa Migombani au soko kubwa Ujiji pale. Mimi ni mtoto niliozaliwa 1968, nilisomea Azimio, lakini kama mnavyofahamu asili yetu ya Kigoma kubwa tulikuwa wajasiriamali, wengine hata kusoma tulikuwa hatusomi, akili yetu yote ilikuwa ni kutafuta hela. Bado tuko wadogo, na hii ndio asili ya wazee wetu. Na kama unavyojua Kigoma tulikuwa tuna fursa ya mipaka, tulikuwa tuna mpaka wa Bujumbura, tulikuwa tuna mpaka wa Kongo, Rwanda, Zambia. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatumia fursa hiyo kwenda kujitafutia riziki au kutafuta kipato kwa kuendeleza maisha yao, na wengi walikuwa wakifanya hivyo. Sasa mimi nilikuwa nikisoma shule ya msingi, lakini yako madarasa mengine hata kusoma sikusoma. Akili yangu ilikuwa ni kwenda banda, nachukua mitumba yangu, nachukua bidhaa zangu, wenzio zinaitwa jaribu na vitu vingine, tunasubiri watu kutoka Dar es Salaam tunawauzia. Basi tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo nikasoma, nikamaliza darasa la 7, baadaye nikataka kuanza form 1 lakini sikusoma, nikaingia kwenye biashara kwa mwaka mzima, lakini nikarudi tena kusoma Mlole sekondari. Nasoma huku nafanya biashara zangu. Kwa mimi nilikuwa ni mwanafunzi ambaye ni tofauti na wanafunzi wengi wa Kigoma. Mimi nilikuwa mwanafunzi ambaye huku nakwenda shule wiki mbili, lakini wiki moja au siku mbili nakwenda banda kuleta mali. Nikifika hapo nauza, naendelea na shule. Kwa hiyo maisha yangu yakawa hivyo. Tumefanya hizo shughuli mpaka nikamaliza form 4. Baada ya hapo nikaachana na shule, nikaona kama inanipotezea muda. Akili yangu ilikuwa kwenye biashara, nikaingia kwenye biashara. Tukaanza kuuza mitumba pale Mwanga sokoni. Huyu bwana nafikiri anafahamu. Tumeuza sana mitumba pale. Nimeuza sana mitumba, lakini baadaye tunaenda banda, tunaleta biashara zetu, tunaweka pale, tunauza mitumba, tunakuja Dar es Salaam hivyo. Lakini baadaye zaidi tukaona sasa fursa kama mnavyofahamu ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo tulipokuwa tunaenda banda tukasogea, tukawa tunaenda Bujumbura mjini pale. Pale tukapata fursa nyingi, badala ya kupeleka kuchukua vitu sasa tuwe tunapeleka vitu, na vile vitu vinapatikana wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo tukajiongeza, tukawa tunakuja Dar es Salaam hapa, tunachukua vile vitu vyetu tunapeleka Kigoma. Tukifika Kigoma tunavuka kwenye maboti yetu yale kama mnavyofahamu, tunakwenda Kalalangabo, tunapanda maboti yetu, tunakwenda Bujumbura, tunauza, tunachukua mali, tunaleta Kigoma, tunaleta Dar es Salaam. Kwa hiyo tukafanya hiyo kazi kwa muda, kama nikafanya kama kwa miaka miwili mitatu. Tunashukuru tulikuwa wengi kwa magrupu kama mnavyofahamu, na wengine kutoka mikoani, wengine wa pale pale na nini. Basi mimi nikawa nafanya hiyo biashara, lakini nikajaliwa tena nikaanza sasa kufanya biashara nyingine ya magari. Wanaonifahamu kwa Kigoma wananifahamu kwa jina la Sudi Marekani. Mimi ndo kijana mdogo kabisa ambaye nilianza kuleta gari pale kama taxi. Nilikuwa na taxi yangu moja pale nimetoa Bujumbura. Nakumbuka enzi hizo nilinunua 1,200,000. 1,200,000 ya mwaka huo ilikuwa sio mchezo.
Lakini mimi nilijipiga nikanunua, nikapata rafiki yangu nikampa 600,000 na 600,000 akanikopesha. Mimi nikaleta Kigoma. Kwa hiyo kaka zangu pale walikuwa wako pale na mimi nilikuwa mbishi, na mimi nikaungana nao, na mimi nikawa miongoni mwa watu ambao na teksi na mimi yangu ninayo. Tena yangu ikawa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo sikuishia hapo. Tukaendelea na biashara zetu huku na biashara za magari. Kwa hiyo tukaenda, ukaja tena msimu wa vitu vinaitwa hizi daladala hizi. Hivi vya ice. Na mimi kama mnavyojua sikubaki nyuma. Nikaja Dar es Salaam nikatafuta kiasi changu kidogo dogo nikanunua na mimi. Nilipata kama milioni 4 kipindi hicho, miaka mingi sana tunazungumza kama miaka 35 hivi ya nyuma huko. Na mimi nikapeleka nembo yangu hiyo hiyo Marekani. Kwa hiyo nikaona gari zangu pale kama 4 au 5 hivi. Tumefanya fanya kazi. Baadaye nikaona sasa hii biashara hapa nilipofikia naona sasa kuendelea ni ngumu. Inahitaji sasa nisogee. Kama mnavyojua mkoa wetu wa Kigoma, nyie wote ni mashahidi na wengi mmekuwa ni washuhuda hapa mnazungumza. Ukweli ambao unatuchelewesha sisi watu wa Kigoma, hatupendani. Na huu ndio ukweli. Mtoto wa fulani akiwa na neema kidogo basi imekuwa nongwa na chuki na kila aina ya maneno. Matokeo yake kile kidogo ulichokuwa nacho badala ya kupanda kinashuka. Sasa kila siku kikikucha nilikuwa na gari 5 zinabaki 4. Gari 4 zikabaki 3. 3 zikabaki 2. Mwisho wake nikaona hapa sasa nitafilisika. Nikajiongeza, nikahamisha gari zangu nikapeleka Mwanza kwenda kuuza. Nikaenda Mwanza nikauza zile gari. Nilipouza nikasema bwana mimi nahamia Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikahamia zangu Dar es Salaam. Ndio safari yangu ikaanzia hapo. Lakini Dar es Salaam sio kwamba ni mgeni, ni mimi mwenyeji, nilikuwa nakuja na kurudi, naenda Zanzibar, naenda Nairobi, vitu kama hivyo. Basi nikahamia hapa, nikakutana na ndugu zangu ambao tulikuwa tunafanya nao biashara, tukaungana vizuri, wakanipa mipango ya kwenda South Africa. Sijawahi kufika, lakini kwa sababu na jitihada za kimaisha mimi nikaungana nao. Sasa huyo mwenyeji wangu akaniambia, bana, sasa mimi na biashara ya prawns naenda kuuza Zimbabwe. Wewe unaenda kununua mali, naenda kukuonyesha. Sasa niazime hela kidogo, ninunue prawns nichanganye na zangu, tukifika Zimbabwe tukiuza mimi nitakupa. Nikaona sio mbaya kwa sababu safari yetu ni moja na hiyo ni biashara yake, lakini nikasema mimi kwa sababu sijui siwezi kuingia, mimi nakuazima. Nikamwazima hela karibia 90% ya zile hela zangu mimi nikampa. Kwa maana tusafiri pamoja tufike Zimbabwe, auze prawns zake, alikuwa anatenda kwenye mahoteli ya kitalii. Baada ya hapo Zimbabwe na South Africa ni karibu, basi tuondoke South Africa tukafanye kile ambacho tulichokusudia. Bahati nzuri au mbaya tumefika Zimbabwe, zile prawns zikawa zimeharibika. Tukala mweleka. Tumepambana kuziuza pale, imeshindikana. Hata robo ya hela haikurudi. Ikabidi sasa mimi nikarudi tena Dar es Salaam kuja kujipanga upya. Msingi wote nimekata. Lakini nikasema ndio changamoto. Basi kile kidogo nilichokuwa nacho nikapambana nacho hivyo kidogo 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 mpaka msingi at least ukakua. Basi kwa sababu nilikuwa dhamira yangu ilikuwa ni kwenda South Africa, nikaenda South Africa. Nikawa nadili na mambo ya vipodozi. Kwa nachukua South Africa naleta Dar es Salaam hapa nauza. Nachukua South Africa naleta Dar es Salaam nauza. Nikaenda hivyo nikajiongeza, nikawa naenda Dubai. Dubai nanunua vitu vya food stuff naleta hapa nauza hivyo. Naleta nauza hivyo, naenda naenda mpaka mtaji wangu ukakua, na ile hasara ile nikaisahau. Nikarudi tena kwenye asili yangu ile ile ya magari, lakini kwa staili tofauti sasa. Naleta biashara zangu nauza, lakini naleta na magari nauza. Kwa hiyo nikienda nanunua gari mbili, gari tatu nauza, naleta biashara yangu hivyo. Maisha yanaenda polepole. Mambo yakawa yanaenda, lakini Kigoma siachi kwenda, na kwenda. Naenda nakaa hapo miaka miwili mmoja, nakwenda natembea, nakaa hivyo hivyo. Basi maisha yameenda yameenda yameenda, lakini mimi kule wanafaa wananijua kama Marekani. Basi tumeenda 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 tumeenda. Sasa mimi hamu yangu kubwa ni kuwekeza kweli kwetu. Nikasema sehemu nianze nitafute duka, nifungue duka.
Nisipoteze ile asili yangu ya ile logo ya Marekani. Basi sasa nishakuwa na shughuli zangu nyingi, naenda China, naenda wapi. Nikasema sasa acha nikafungue duka la nguo, sababu jamaa zangu wengi wa Dar es Salaam hapo wanadili na mambo ya nguo. Nikaenda Kigoma, nikatafuta mlango pale mjini, nikafungua duka kubwa tu ambayo ilikuwa ni Kigoma nzima, nikaweka mtaji mkubwa sana pale ili liamke. Basi mwanzo limeenda vizuri, lakini baadaye tena likanishinda. Watu nilimwachia, likawa kila siku haliendelei, naweka mali, hela hazitoki. Matokeo yake mpaka kodi ikifika natoa katika hela zangu, nikaona tena hii itanifilisi, nikaachana nalo. Basi nikaona sasa acha niwekeze hapa hapa Dar es Salaam. Ndio kisa cha kuwa na hii kampuni inaitwa Big Respect, ndio ilianzia hapo. Kwa hiyo nikajihusisha na mambo ya mobile accessories pamoja na simu zake. Nikaanza kufungua duka pale Kariakoo. Nashukuru Mungu nikaendelea vizuri, nikafungua lingine, nikafungua lingine, mpaka sasa hivi na maduka karibia 7, yote yanajulikana na mambo ya mobile accessories, na shughuli zangu zingine zingine zikaendelea. Lakini changamoto kwenye maisha hazikosekani. Nilipata changamoto hiyo, mtaji wote ulikata.
La kwanza, tusikate tamaa kabisa. Tena tukatae, tukatae, tukatae kukata tamaa kwa yote tulikwisha kuyashuhudia huko tulikotoka. Maana Mwenyezi Mungu asema, na wala msikate tamaa katika kuzisubiri neema zangu. Lazima tujiulize, tumekwama wapi? Ni nini kilichokuwa kinatukwamisha? Humo ndimo mlimo majibu ya yale yote tuliyofanyia makosa. Na hayo hayawezi kupatikana bila kuwa tunakutana namna hii na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, hizi forums, hiyo ni jambo la kwanza, tuziendeleze. Maanake ninaamini tukitoka hapa, wako watu wataondoka hapa, mindset imeanza kubadilika. Hilo la kwanza. La pili, hakuna dunia pale ilipofika ikimeendelea bila kwanza kupambana na changamoto. Haipo. Ndio sababu wakati mkufunzi wetu wa kwanza alipokuwa anatufundisha mambo ya kuhusu assets na liabilities, haya yote yalikuwa ni matokeo ya matatizo yaliyotangulia kuwapata, ndio sababu wakaja na hayo mambo. Vinginevyo kusinge kuweko kama kusinge kutangulia changamoto. Yote tunayoyafanya leo duniani, uvumbuzi wote unaotokea leo duniani ni kutokana na changamoto kwanza. Na sisi kuwa na hizi changamoto tuzichukulie kwamba ndio fursa zenyewe. Nilipata kuandika pepa moja, na hii imenisaidia kuniweka hapa ninapoweza kujisikia nilipo leo. Niliandika kwamba watu wanasema Afrika haijaendelea. Mimi nikasema si kweli, na pepa hii nikaipeleka kwenye dunia, magazeti ya kidunia haya. Iliposomwa nilipata simu nyingi sana na email nyingi sana kutoka kwa watu kwamba Afrika imejaa fursa kibao. Kukosekana kwa barabara sio dhambi, maanake barabara leo ni uwekezaji. Kukosekana kwa hospitali sio dhambi, maanake hospitali ni uwekezaji. Kutokuwa kuna usafirishaji mwingine wowote sio dhambi. Swala ni opportunities. Njooni tukae pamoja, tuzitumie opportunity tuendelee. Na hilo ndio liliniweka hapa nilipo leo. Naweza nikathubutu kuambia kwamba mimi sasa leo ni international consultant. Naitwa huku na kule na nasafiri sana sasa hivi kwa sababu ya kuitwa kwenda kufanya mambo hili na lile na lile nje. Lakini kwetu Kigoma hakuna mtu anayejua. Hakuna hata mmoja anayejua kwamba mimi leo niko kwenye level gani. Bado Mfambo yule yule, hata Asha hajui. Dada yangu kabisa, lakini hajui. Na sio watu wote karibuni hamjui. Na nataka kuambia ni mfano mmoja mdogo. Mimi sasa hivi nimehamia ofisi yangu pale msikiti wa Manyema.
Jengo aliyoko CRDB vijana branch. Rosha ya pili. Nimeshahamisha vifanisha vyangu vya ovyo ovyo, nikawaambia ndugu zangu walioko pale, vijana wa Ujiji walioko pale, jamani, tafadhalini nawakaribisheni ofisini kwangu tuzungumze kidogo. Wallahi hakuja hata mtu mmoja. Huyu mbembe atakwenda kutuambia nini? Sijui mnanielewa? Na mpaka leo hajaja. Sasa wanaanza kusikia, mara wanaona wazungu wanaingia, Wahindi wanaingia wanatoka, Waarabu wanaingia wanatoka. Hao wageni wanakwenda kwa nani? Wanakwenda kumuona Bwana Kakinga. Alafu baadaye unaanza kuitwa, kaka, vipi leo hali sio nzuri. Basi unaingiza mkono mfukoni kama kipo unampa, lakini ulimuita mje mshare nayo opportunities ya kuja. Lakini mimi sikukata tamaa na wala sikutaka kuvunja udugu nao. Na nataka kusema ni hili, sisi sote hapa mafakiri, sisi sote hapa mafakiri, lakini ufakiri unaondoshwa, unaondoshwa sentano sentano sentano. Wote hapa tukiwa na kimoja kwa lengo moja, tunaweza tukafanya mambo makubwa sana. Mayahudi ni watu wachache sana, na mimi nataka kusema kama tunaweza tukaitumia taasisi hii, na mimi niko tayari kushirikiana nao kuunda huo mradi, tuwekeze pesa pale na wala zitatumika. Zile pesa zikisha kuweko pale, huo ni ukwasi tunauita sisi katika lugha za kifedha. Ukwasi huu ndio tutautumia kuleta pesa. Mimi ni consultant wa NSSF. Na haya NSSF nimeanza kuambia kwamba msitumie pesa wanazochangia watumishi wa mashirika na kadhalika. Tumieni ukwasi wa NSSF kuwekeza. Concept hii imeanza kuwapata na wameanza kuelewa. Leo hii nawaambieni tu, nataka kujivuna kwa sababu ni mtu wa Kigoma, sio? Lazima tujivune kidogo. Na hii consult serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mama ile iliyopita kidogo ilikuwa tofauti tofauti kidogo na mimi. Lakini ya mama sasa hivi mashallah naenda vizuri. Wamenikaribisha kupresent paper kwa wataalamu wa serikali inayohusu ni namna gani tunavyoweza kuchange assets za nchi kuwa tradable assets alizokuwa anazungumza mheshimiwa. Alikuwa anasema kuna nyumba unaishi wewe, hii ni liability. Nyumba uliyopangisha hiyo ni asset. Lakini hii asset unaifanyaje kuwa tradable? Yaani iwe ya kufanyia biashara, ilete. Unaifanyaje? Sijui umenifahamu? Sasa nchi hii ina assets nyingi sana. Kwa mfano, vivutio vya utalii vitano vya kimataifa viko Tanzania, lakini sio tradable. Havifanyiwi biashara. Biashara moja tu, watalii waende kuja kuangalia, warudi waende. Wakati hii ni asset inaweza kugenerate pesa kila siku, lakini ina faida yake ni moja, na hiyo ndio lengo langu, itumiwe kuwa collateral base ya kuwasaidia Watanzania na wenyewe wawekeze kwenye msimu huu wa viwanda katika nchi yetu. Walinielewa kweli kweli. Pepa hivi sasa hivi iko kwenye move na kwenda kwa rais, kwenda kupata baraka za rais. Mimi wale watakayebahatika kuja kuniona ofisini, nitaonyesha ndoto yangu kwa Kigoma. Mnifahamu eh? Ukiingia tu kitaanza kukaribisha, utaona pameandikwa Lake Tanganyika Development Initiative Program. Na hii siichukui kwamba ni ya Tanzania tu, the whole basin ya Ziwa Tanganyika. Mradi huu umeshaungwa mkono na watu huko nje na wako tayari kutoa pesa na wanataka kuingia ubia na sisi. Tusikate tamaa. Mimi naomba tuondoke humu ndani sote, tuamke, chane na mawazo hasi, tupande mawazo chanya. Na sasa tuseme yaliyopita basi, tunajenga mbele.
Tukifanya namna hii tutafika. Ndio sababu hakuna wazee wenzangu hapa. Wako wapi? Mimi nimekuja kwa sababu napenda maendeleo na sina sababu ya kukata tamaa. Sudi mwanangu, nakujua, usikate tamaa na ndugu zako, na wala usifikiri watu wa Kigoma wote tuko hivyo. Wako wachache ndio wako hivyo, sio wote. Kama tungekuwa wote, hawa ni watu wa wapi waliotuita? Ni wa wapi hao? Uliofanya haya mambo uliofanya wewe ni wa wapi? Kwa hivyo there must be something wrong somewhere. Sasa wale ambao wanataka kubaki nyuma, tuache nyuma. Wale tunataka kwenda mbele, wacha twende. Naomba niwahamasishe kwamba kwa hakika Kigoma wataalamu tupo. Tatizo networking. Mnafahamu eh? Hapa tuache ile habari mimi Mbwari, mimi Mgoma, mimi Muha, mimi Mkibondo, mimi Mkasulu, mimi Mmanyofu. Tuache huo ujinga. Si tuseme sisi wa Kigoma, mama yetu Kigoma, tukae pamoja kama wa Kigoma. Kuna taasisi moja ambayo tumeiendesha miaka 12 imeshindikana, inaitwa Kisedefu. ASHA Baraka ni mdhamini. Yuko katibu mkuu mmoja, sitaki kumtaja jina, mtu wa Kibondo. Ameifanya ni yake, ni yake, tumempa mawazo yameshindikana. Tumeiacha, tumeanzisha kitu kingine kinaitwa Kigoma Socio Economic Development Foundation. Tumeshaisajili na tutawaiteni na nyinyi muje muone. Pale tunataka kuangalia namna gani tumeshaunda vitu vyote vya devices na kadhalika vya teknolojia ya leo, namna tunataka kuleta mchango ya pamoja, twende tukajenge Kigoma. Hayo mtakaposikia mmeitwa, naomba tuitikie kama tulivyoitikia leo. Baada ya kusema hayo, vijana wangu, nataka nirudi kwenu. Kwanza niwapongezeni sana na hongereni sana na msikate tamaa. Bwana Sudi, kuna hilo grupu lako la michango hiyo ya huko, naomba na mimi uniingize. Napenda kuchangia hivyo vitu. Lakini nyinyi vijana, ili la kuita kuchukua mawazo ya watu, ningeomba sana msimalize kikao chenu bila kutuambia baada ya kuchukua mawazo ya watu mnaratibu nini? Au tumekuja tuchangie, baada ya kuchangia tukiondoka hapo ndio yamekuishia. Tunataka tuone mwendelezo, hichi kikao mwendelezo wake nini? Yale atakayekuwa wamesemwa tunakwenda wapi? Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Yeah, tunashukuru sana mzee Kakinga, tunashukuru.